Boniface Shaban, hongereni sana kwa mchezo mzuri na kile ambacho kimetokea uwanjani, lakini poleni kwa matokeo. Nini kimekuwa shida hii leo? Mashabiki wameondoka wakiwa vichwa chini.
Kwanza nashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Cha pili, matokeo tuliyopata pia tunayapokea kwa sababu ni matokeo ya mchezo. Tumepoteza ndio, mwalimu ameona tulipokosea, atakuja atarekebisha, mechi ijayo inshallah tutafanya vizuri.
Lakini nini kilikuwa shida mara baada ya kuruhusu tu bao mkaonekana kuwa mkaja juu zaidi, mkaitaka mechi zaidi, mkataka zaidi matokeo tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza?
Ya ndio, kimsingi mpinzani akipata goli lazima upushi ili usawazishe, na ndio kilichotokea, lakini wenzetu wamekuwa bora, wamehimili pressure yetu, wametuzuia mpaka dakika ya mwisho na wamepata pointi 3.
Boni, mimi nimekushuhudia ukiwa unacheza nafasi nyingi sana. Umeanza ukicheza, nimekuona ukicheza kama striker last season, lakini pia umecheza pia kama center back kwenye mechi nyingi zaidi last season. Mara mwishoni ukawa unacheza kama striker, lakini sasa unachezeshwa kama full back. Ipi ni eneo ambalo wewe mwenyewe unaenjoy zaidi kucheza?
Ya, nakumbuka hili swali pia ushaniuliza mwaka jana, nikakwambia na enjoy kucheza center back, lakini kinachochangia sasa hivi ni uchache wa wachezaji. Kama unavyoona sisi tuna wachezaji wapungufu, kadi hazijatoka. Kwa upande wa fullback wa kulia hamna mtu kabisa anaweza kucheza. Mwalimu akanipendekeza mimi nicheze, sijapinga, nafanya anachokitaka mwalimu.
Unaambia nini sasa mashabiki ambao hii leo wameondoka vichwa chini?
Ya, mashabiki nawaambia wasikate tamaa, kufungwa kupo kwenye mchezo. Pia sisi tulishinda ugenini, kuna mechi baadhi na wenzetu wameshinda nyumbani. Kwa hiyo huo ni mchezo. Next time tutarekebisha makosa, wasikate tamaa. Kawaida ya mchezo kuna matokeo matatu na moja limetupata sisi, kwa hiyo tuvumilie. Kwama siku nyingine tunakuwa na furaha, leo tunaondoka na huzuni, inshallah siku nyingine tunaondoka na furaha pia.
Bila shaka ujumbe wako utakuwa umeupata.
Amin.
Kila la heri.
Asante.
Haya, huyo ni Boniface Shaban.
NBC Championship League 2024-2025.